Wahenga hawakukosea waliponena kuwa ulemavu sio unyonge. Hali hii inadhihirika kwenye maisha ya Njenga Pemba na Beatrice Gakeri wanaoishi na changamoto za afya ya akili. Wawili hao walifunga pingu za maisha kwenye harusi ya kufana iliyowafurahisha familia na marafiki. Kulingana na baba ya Njenga, mwanaye hana uwezo wa kuzungumza kwa maneno, lakini ana uwezo wa kuzungumza naye.
Huyu kijana wangu alikuwa ananisumbua sana, anataka bibi. Sasa kufuatilia pale, anataka bibi, nikachukua hiyo jukumu, lakini mtu mwingine huwezi sikia.
Njenga alihudhuria shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ila hakujua kuandika.
Alienda shule lakini hakujua kuandika. Akiambiwa andike, hajui.
Njenga alieleza wandani wake kuwa alikuwa anataka kuoa huku akiwataka wamsaidie kumtafuta mke atakayemfaa kwa hali na mali.
Huyu kijana wangu alikuwa ananisumbua sana, anataka bibi. Sasa kufuatilia pale, anataka bibi, nikachukua hiyo jukumu.
Shughuli ya kumtafutia Njenga bibi ilikumbwa na changamoto mingi, kwani wanadada wengi hawakutaka kufunga ndoa naye kutokana na hali yake ya afya ya akili.
Sasa kwenda kuambia msichana nataka wewe uolewe na kijana yangu, wengine wako wanataka, wanasema Njenga, mimi siwezi olewa na nani, siwezi olewa na Njenga. Kwa nini? Kwa ajili walikuwa naona sio 100%.
Njenga alifanikiwa kupata jiko baada ya Beatrice Gakeri kukubali kuoana naye. Beatrice alikuwa amemwelezea shangazi yake kuwa alikuwa anatafuta mwanaume mcha Mungu ambaye hakuwa na uraibu wa kunywa pombe.
Niliambia kina yangu ninataka mtafutie mzee, nisema anti yangu aliniambia, mimi nisema sitaki wa kukunywa pombe na bangi na nini zote, nisema nitaenda kanisa.
Baada ya harusi, Njenga aliugua kwa muda mrefu, hali iliyomtatiza kwa muda. Wazazi wake walimakinika na kutafuta tiba iliyomwezesha kurejelea hali yake ya kawaida.
Wakati alioa, sijui aliona watu wengi na hii furaha ikazidi, ndio akawa na hiyo nini depression hiyo. Siku ya kwanza wakakaa kwa nyumba. Siku ya pili akaanza hiyo, amesema, alikuwa anasema anastuka, anasema anastuka. Akaenda namna hiyo, akaendelea namna hiyo, akaanza vituko, kupiga vyombo, kupiga viti, hata TV yangu aliharibu, aligonga ikaharibika. Nikapeleka hospitali, sasa akakuwa sawa. Okay.
Kulingana na jirani ya familia ya Njenga, wanandoa hao hawana uwezo wa kujitafutia riziki inayowalazimu kuwategemea wazazi wao. Wasamaria wema wanatakikana kujitokeza na kusaidia familia hiyo kukimu mahitaji ya kimsingi.
Wanategemea mama yake na baba yake waende kazi. Baba yake akipata kibarua kidogo anaenda ananunua unga, wanakuja wanapika kwa pamoja. Natamani sana akiweza pata msaada na mahali anaweza kuwa akipata pesa ya kununua chakula, wanatamani sana kuwa wakijipikia. Ni vile tu kwa sasa hawana.
Daktari wa afya ya akili katika hospitali ya rufaa ya Narok, Ivy Wambui, anasisitiza kuwa upo umuhimu wa jamii na familia ya watu wanaoishi na matatizo ya akili kutiwa moyo ili wajione kuwa watu sawa na wenzao. Daktari huyo alisifu familia ya Njenga na Beatrice kwa kuwakubali na kuwasaidia.
So as long as there is social support from the parents, from the community, there is acceptance. You take them as they are. You know their shortfalls. You know these are people who cannot go and become very much economically stable. Give them the financial support, give them the social support at home, and then with medication, they come to a level where they are a bit stable.
Wambui alisema kuwa matatizo ya akili yanaweza kurithiwa kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto.
We have genetically inherited diseases. This is the disease that someone will get out of the DNA of the parents, and this include but not limited to conditions such as schizophrenia, bipolar disorder, and even some neurological disorders. Then we have other conditions that may develop later in the age of a person. These are neurological disorders. Utapata conditions such as dementia. When someone is aging, The neurons are getting destroyed naturally by natural processes, and you get conditions such as dementia.
Matatizo ya akili aidha yanaweza tokana na ajali iwapo mtu atapata jeraha la ndani la kichwa.
Also have such diseases, you'll get someone maybe has been exposed to an accident. You get very, very severe head injuries resulting in degeneration of the neurons, and you get some illness.
Matumizi ya dawa za kulevya vilevile yanaweza kusababisha matatizo ya akili.
Substance and alcohol use. This is a person who becomes psychotic. They actually lose their ability to function normally. We have to admit them.
Upo umuhimu wa wanajamii kuepuka kuweka unyanyapaa kwa watu wenye changamoto za afya ya akili, kwani ni binadamu na wanafaa kuchukuliwa kama watu wa kawaida. Brian Mutua, Runinga ya Undugu.